Guys, saseni, welcome back to our channel. I'm your host Susan Elian and leo guys, nataka kufungua wewe akili, nataka kufungua akili kiasi. Wewe mwenye ulitoka kwenu ukaenda kutafuta kazi ubadilisha ama like you are trying to better your life. Tunasemanga the plan is to change, we left home to change home. Like hiyo ndo inakuanga plan, we left home to change home. Whether unafanya kazi Nairobi, unafanya kazi like kwa kijiji yenu, ama like maybe umeajiriwa with someone within hapo kwenu, ulitoka outside Kenya, uko Europe, uko Middle East, uko Asia, like uko tu kwenye uko, bora ulitoka nyumbani, sawa, ulitoka na malengo fulani, and hizo malengo sana sana ukuwa ku change home. Ulitoka home ukaacha kukuwa na shida fulani, the plan inakuanga usirudi home uipate the same way you left that compound. Uliacha compound yenu inafanana hivi hivi. The plan inakuanga ni urudi home upate hiyo compound ikiwa different, na hiyo different itatokana na wewe. Sawa, you are the person to change that compound, like you are the person to change the situation uliacha kwenu. Kitu moja naonanga inapoteza watu sana, ama maybe inakuletea, maybe inafanya kidogo usahau na ile malengo ilikutoa nyumbani ama plan ilikutoa nyumbani, ni kuget so comfortable. Okay, you are working somewhere and then umekuwa so comfortable, unaenda unapata environment mzuri, area mzuri. For example, sisi wenye tuko Uarabuni, if you want to be careful, ni rahisi sana usahau na mahali umetoka ama usahau na plans ulikuwa nazo ukitoka kwenu. Ukifika huku unapatanga nyumba mzuri, environment mzuri, sometimes umezungukwa na watu wazuri, sometimes you like you are going in good good places, so unaishi life mzuri. And some people, akili yako ikiwa kidogo hivi, utasahau haraka sana the reason ama the purpose ilikutoa kwenu. Unapata umekuwa so comfortable kwa ile life yenye umekuja kuishi huku, umekuja ukapata nyumba mzuri, like umekuwa so comfortable to an extent like akili yako imesahau na plan zilikuwa kwa akili ama na ile kitu ilikutoa nyumbani, umeanza kufocus na ile good life unaishi, umewekwa good life. Remember mimi, all of us, like we are working in the Middle East, like sisi wenye tunafanya kazi za nyumba, we are like vimelea, tumewekwa life ya bure, like we are getting everything for free, we are not even paying any bills, food, manguo, even masuruali, ma always, mafuta, mashampoo, perfumes, like unapata mwajiri wako anakubuyia hizi zote ni free, like you are getting everything ni free, unabaiwa different perfumes, eh? Kuna ingine hapa, you see different perfumes, eh? Na zote ni free, you are getting these things for free. And ukikaa hivi like kidogo kidogo akili yako inasahau na mahali umetoka, sawa, unaweza kidogo umesahau, and at the end of it utaanza, he, nimemaliza contract, 2 years zimeisha, zinaishanga haraka sana. And at that time 2 years zimeisha, because uli get so comfortable, utarealize, eh, I have nothing to show, nimemaliza 2 years with nothing, nimefanya kazi with nothing, nilipeleka pesa wapi? I don't know. Like you'll be counting, unafanya maths, haingiani, sawa, haingiani kabisa. And hii kitu haifanyikangi Uarabuni, mnaonanga hata Nairobi, mtu alitoka nyumbani akaenda Nairobi, but one day huyo mtu anarudi nyumbani with nothing. Nairobi alikuwa na kazi, but because alipata good life aliweza kusahau na ile kitu ilimtoa nyumbani. So my people, if you are watching me and unafanya kazi mahali ambapo ni pazuri, don't get so comfortable, usikue so comfortable mahali unafanya kazi. Wacha ikuwe kama alarm kwa akili yako that ulitoka kwenu kubadilisha kwenu. Wacha ikuwe kama alarm that kuna shida ilikutoa kwenu na when you are going back there hutaki kupata hiyo shida, unataka ikuwe imebadilishwa na you are the one to change hiyo shida. Wacha ikuwe kama alarm kwa akili yako that ulikuja place yenye uko sahi with a purpose ambayo ni kuchange home, sawa, ama ni kubetter your life. You are getting money, invest in yourself. Okay, if we ni mwanamke kama mimi and then you have kids, invest in yourself knowing well that unafanya hivyo because utaki kesho mtoto wako ateseke, utaki ukirudi Kenya mtoto wako ateseke, Utaki ukirudi nyumbani mtoto wako ateseke. Wacha ikuwe kama alarm kwa akili yako that ukimaliza hiyo contract you will go back to the same same place yenye ulitoka. It's not like your life is changing forever. Huwezi ajiliwa forever. You can't be a slave ama a housemaid ama whatever job you are doing. Huwezi fanya hiyo kazi forever. So wacha ikuwe kwa akili yako kama alarm that ukiwa Kenya ulikuwa unateseka kama nyani bila mikono. Ushaona nyani bila mikono haina that energy ya kuruka from one tree to another. So wacha ikuwe kama alarm kwa akili yako that if you won't be wise enough, you will go back to the same same mashida. And let me tell you, if you are earning money now, if ulitoka kwa shida utafute kazi and then Mungu akakupea kazi ukapata hiyo kazi unaifanya and hiyo kazi inakupea pesa mzuri, for example kama sisi wenye tuko Uarabuni, if you won't make use of that money in a way that hizo pesa zitakutolea ile shida, the moment you are going back there utarudi ukiwa poor times two, poorer, like ukiwa poor than you were before. Unaonanga tu mtu umekuwa ukipata pesa but wakati pesa zimeisha umerudi like zero. Before ulikuwa 3, ukakuja Mungu akakuinua ukafika 8, but sasa ukirudi ile area unapata imeenda chini kabisa to zero, unaanza kuteseka like ile kuteseka ya ukweli. So guys, invest in yourself, okay? Jifikirieni sana what you want and kumbuka kuna life inakugoja after mahali uko sahi. After mahali uko sahi, if wherever in whichever the job you are doing, kumbuka kuna life after hapo, na life yenye inakugoja after hapo ni life yenye ulikuwa unaishi before. If you won't be wise enough to invest in yourself, hiyo life ulikuwa unaishi mbeleni ndo inakugoja. So make sure umechange place yenye umetoka. Sawa, make sure umechange the story, change your story, si ndio? Badilisha historia yako with the kind of money you are earning now, si ndio? Usikuje upate ulitoka Kenya ukakuja Uarabuni, ulikuwa unapitia tu shida shida fulani. Ukiwa Kenya ulikuwa na kakibanda ka kuuza boga sijui nini, but sasa ukirudi Kenya utarudi masikini bila hata hiyo kibanda ya kuuza boga. Utarudi maskini mwenye hata hana chochote. Utarudi kama maskini mwenye ako zero zero flat with nothing, bila hata capital ya kuanzia hiyo kibanda. So work on yourself guys, work on yourself. Okay, kuna sisi wanawake tuko Uarabuni, sometimes unapatanga you are worrying so much about people who are not even suffering. Yeah, ulikuwa kama maskini, like even now we ni maskini, it's just that uko kwa environment mzuri. Hii environment ina deceiving mtu, it's just that uko kwa environment mzuri and you are there worrying about someone. Hey, niliona mtu kwa mtandao anateseka, I have to help that person kwa mitandao. Do you know that kwa media watu fake? Do you know even me, if I want pesa za bure sahi, I just go kwa media na nilie. Okay? Na nilie and you people mtakuja mnichangie. When the truth is siteseki. I only needed that money. Siteseki. So be wise. It's not every time. And by the way, guys, let me tell you, mnaonanga hao matajiri wenye wame work hard to get what they have ama to be where they are today. Those people hawapeanangi pesa ovyo ovyo. They are not even that ati wakiona kashida mahali wanachanga. They are not like that. And people will be like, yule tajiri wa pale anakwanga roho chafu hata hawezi kusaidia. It's not like akona roho chafu. It's because ali work hard to get what he have on all what she have today. Ali work hard, alipitia jasho, alimwaga jasho mingi sana kupa. So yeye kuwaste pesa kila wakati anaona ni hard because every penny yenye ako nayo already imepangiwa, ameipangia. But sisi wenye tuko huku, you are getting small money, your bank account iko 0.00, but uko there busy helping everyone, like uko roho safi. In fact umeshinda Sonko, eh? Rescue team uko umeshinda hata Red Cross ambayo ni ya serikali. Like unajifanya roho safi guys. Imagine you will go back kwa shida fulani if hautakuwa wise enough to think about tomorrow. Think about tomorrow and not today. Leo umepata, leo umelala nyumba mzuri. Ask yourself, kesho nitalala wapi? Kesho nitakuwa wapi? And if utajiuliza hizo maswali, trust you me, utarudi nyumbani ukiwa mtu different kabisa. Whether you are working in Nairobi, you are working in some mahali popote tu unafanya kazi, ask yourself some question. Nikitoka kwa hii kazi nirudi kwetu, nitarudi kwetu aje? Nitaenda nikapate kwetu aje? Life yangu itakuwa aje nikitoka hapa? If you will ask yourself Only those few questions, utakuwa mtu wa maana sana, but if uta get so comfortable utateseka, and shida itakuwa your second name, umaskini itakuwa your second name forever, because unapata pesa una share kama mwanasiasa anatafuta kiti. Okay, so think about your tomorrow, guys, and remember the plan was you left home to change home. Usiwahi sahau hiyo. Okay, bye.